Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Taifa la Tanzania limenipambania na Watanzania wenyewe, watu wenye maisha yao wameamua kumbadilishia maisha yake Mandonga mtu kazi. Sasa basi, namshukuru Mwenyezi Mungu leo kunileta na mkurugenzi mpya, tukiachana na Dick Sound wakati aliponipa gari kutoka Kenya. E bwana, ile gari ya Dick Sound naona atatumia familia nyumbani, mama watoto na watoto zake. Sasa Mo Green amenipa chuma moja matata ambayo amekuja hapa zawadi hiyo, hajaniambia nini wala nini. Ameniambia hapa tuingie showroom, niko na mkurugenzi hapa. Chagua zawadi unayoitaka wewe, gari aina gani? E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Gari nilochagua mimi, nimechagua mnyama mmoja wa ajabu. Yaani ni Subaru Matata new model. Mandonga mtu kazi, natembelea gari yani ya kitajiri na ya kifahari. Kuanzia sasa hapa niko showroom na waandishi wa habari, nakabidhiwa gari na Mo Green, na leo ameamua sasa Mandonga mtu kazi amweke Mo Strong, ambayo sasa nitakuja na slogan mpya na ngumi yangu naitangaza leo. Ngumi mpya itaitwa Mo Strong kantangaze ya Mandonga mtu kazi. Aya bwana, Mwenyezi Mungu kila kitu ndio napanga. Sijatarajia chochote. Kuanzia ile gari ya kwanza Dick Sound ananiahidi, ananiambia tukienda kushinda pambano lako ukirudi nitakupa zawadi ya gari. Lakini from nowhere kwamba Mo Green aliniambia Mandonga, sikiliza, mimi sina zawadi ya kukupa, ila mimi nataka zawadi yangu achague showroom. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nikafika showroom, nimeiona gari. Yaani hiyo gari niliyoiona peke yake mwenyewe nimechanganyikiwa wanangu. Hamna bondia yoyote Tanzania anaomiliki chuma kama hii inaomiliki sasa, ambao alionipa Mo Strong. Kwa hiyo ndio maana nikawaambia ngumi ya sasa naibarikia hapa hapa na naipa jina bila kuipeleka msituni. Hiyo itaitwa Mo Strong Kantangaze. Ni ngumi ya kigeni ambayo inautibu mazao yoyote yale unayoona. Hakuna mdudu anaweza kuasili miti au mazao akitumia Mo Strong. Na Mo Strong Kantangaze ndio leo bosi wa Mo Green ameamua Mandonga mtu kazi amchagulie zawadi. Lakini mwisho wa siku bosi kagairi, kasema Mandonga, sina zawadi ya kuchagulia, nenda na mkurugenzi kachague zawadi unaitaka wewe. E bwana, Mandonga mtu kazi, namshukuru Mwenyezi Mungu, na nikiingia mkoa wa Morogoro, e bwana, hata uongozi unikadirie, unipe hata madaraka fulani yani. Ushauri mkubwa mimi ninachosema, kwanza, cha kwanza kabisa uwe na subira na Mwenyezi Mungu. Cha pili uwe na nidhamu. Yoyote yule asiyokujua unamjua, awe mkubwa awe mtoto, uwe unawaheshimu. Cha pili unapoingia katika mchezo, cha tatu unapoingia katika mchezo wa boxing, sio kwamba utafanikiwa vile unavyochukulia wewe. Wewe uwe na mwalimu wako unamzingatia. Sawa, umeenda VETA kujifunza gari. Kwa hiyo ukimsikiliza vizuri anayokupa kufundisha driving, mimi naamini utakuwa dereva mkubwa sana. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, mimi nimemheshimu mwalimu wangu. Mwalimu wangu ukimwangalia hana nyama wala nini. Ni mwalimu mmoja mdogo sana. Anaitwa Saidi Kisopo. Yupo hapa, niko naye hapa. Tichangu ni huyo hapa. Huyu ndio mwalimu wangu. Nimemzidi kiumri, nimemzidi kimafanikio ya maisha tukiwa hapo mwanzo. Lakini mtu ambaye namheshimu na msujudia kama ni Mungu wa pili katika dunia hii, kwa sababu yeye ana kitu moyoni kwake ananifundisha mimi. Kwa hiyo na kile kitu Mungu anasaidia leo kimekaa. Kwa hiyo Mo Green amenitumia mkurugenzi kuja leo kunisimamia katika utawala huu na nichukue chombo ningie nao katika mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro wameandaa maandalizi makubwa sana. Tukiachana na kukabidhiwa magari, nikiwa nimetoka katika ushindi wangu wa nchini Kenya kutangaza ngumi ya Sugunyo. Ile Sugunyo ilipofanya maajabu, naamini kabisa imeleta mabadiliko makubwa. Kwa hiyo hapo unapoona naongea na media, naongea na waandishi wa habari wote, lakini wakawa wakijua kama kuna baadhi watajitolea, nitakuwa nao mpaka sasa Morogoro. Leo nimeandaliwa mapokezi Morogoro na bosi Mo Green akasema hakuna Mandonga leo hiyo Mo Strong kanitangaze, nenda na mkurugenzi kachague usafiri uingie nao mkoani Morogoro. Bwana, sasa hivi nikilipata jitu ni kulichimbia kaburi tu. Lolote lile ninavyokuambia, nikilipata mbele ni kulipiga ngumi kali, ni kulichimbia kaburi kama ulivyoambiwa. Yani Mo Strong kantangaze, yani asili yake kuua wadudu wanaoharibu mazao. Kwa hiyo anaokaa mbele sasa hivi ni kuliua tu kama Mo Strong inayotumika. Kwa hiyo akawa akijua hii Mo Strong inashirikiana na Mo Green, ni ngumi ya kigeni, kantangaze, lazima apigwe mtu ngumi na apoteze maisha. Pambano linakuja mbele. Na hili swala sio naongea wakajua tu jamaa anatumia brand ya mdomo. E bwana, kinachomkuta mtu ulimwengu unashuka. Sio yeye atashuka, kwa sababu yeye atakuwa shakufa. Atashuka nini?
Ila ulimwengu utashuka. Mandonga imekuwaje, mbona kabadilika? Sumu naongezwa na wakurugenzi, sumu naongezwa na wadhamini. Nilipopewa gari moja tu ya kutembelea ndogo, nikachanganyikiwa yani. Sasa leo Mo Strong kasema hakuna wewe Mandonga, tulia. Twende ukachukue nyani mmoja wa kutamba. Twende showroom, ndo kanikabidhi mkurugenzi. Akanikabidhi chombo. Sasa hiyo chombo sina mengi ya kusimulia sana zaidi ya kumshukuru Mo Green na kuitangaza ngumi yangu ya kigeni. Mo Strong kantangaze Mandonga mtu kazi. Mimi mwanasheria yangu ninayo, alafu pia vile vile jina langu nimesajili mzee. Ya, mimi na usajili wa BRELA. Tofauti na mabondia wote Tanzania, bondia wa kwanza Tanzania alosajili jina. Watu wanajua naruka ruka, lakini mimi na mwanasheria. Alafu vile vile nimesajili jina langu BRELA. Yaani ukisikia kampuni ya Mandonga Entertainment ndio mimi mtu kazi. Kwa hiyo ukitumia mimi nikikutamani na kupeleka dunia ya pili. Ushaelewa? Ukitumia ndoige, ukitumia leso, ukitumia mchomoko, ukitumia ile unasema sugunyo, ukitumia ile ngumu unapigwa kama goma, ukitumia mtumbo wa kibwengo. Bwana, kwa Mandonga mtu kazi unapata shida, kwa sababu ni vitu ambavyo nimefuatilia kiserikali zaidi.